Walikuwa wameenda kotini. Mnakumbuka hapo mbeleni kuna mtu alituma mtu wa chama yake anaitwa Koki Muli kupinga ile panel ya IEBC. Akatuma mwingine pia alikuwa anaitwa Muli, someone Muli. Muli wawili kutoka pale Ukambani ndio walikuwa kotini wakipinga panel ya IEBC ianze kazi ya kujumuisha na kupiga msasa wale wanaotaka kuwa commissioners wa IEBC. Na wakati ile kesi ya wale Muli wawili imeamuliwa na ile jopo ya kuteua makomishona imefanya kazi na imetuma majina kwa rais. Sasa naona wengine ambao hawana imani na chochote wameanza kuleta cheche za maneno ati chairman mwenye ameteuliwa sijui anatoka kwa jamii ndogo ya Waturkana. Waturkana ni Wakenya na wana haki kuongoza commission ya IEBC kama Wakenya wengine wowote. Na unaona wale wanaoshtumu huyu chairman mpya ambaye ameteuliwa IEBC na commissioners wenye wameteuliwa ni wale wale ambao wamekosa imani na nchi yetu na wamekosa sera za kuwauzia Wakenya. Ukiwauliza ajenda yao kwa siasa, ndio huo hao unasikia wakikwambia Ruto must go. Sasa mimi huwa nashindwa, huyu Ruto must go, kwanza anaenda wapi? Mara nasikia wakimwambia 2027 nyumbani. Mimi huwa naona kila siku rais akimaliza kazi anaenda kwake nyumbani, haendi kwao. Kweli si kweli? Mara wanamwambia wewe one term. Rais William Ruto amekuwa kwa siasa miaka 30, kila miaka 5 anaambiwa one term na anaendelea tu sababu ako na imani na Mungu na Wakenya. Nyinyi mko na imani na yeye? Mimi nataka niwaambie huko kwetu sisi tuko na imani na William Ruto. Na hatuko na imani na William Ruto sababu ni wa hapa Bonde la Ufa. Tuko na imani na yeye sababu ako na mpango wa kazi na sera za kusongesha Kenya mbele, na tumeona zikifanya kazi. Ndio maana tunauliza wale wengine ambao ukiwauliza sera yao wanakuambia Ruto must go. Ukiwauliza sera ya pili ama ajenda yenu ya pili ni nini, wanakuambia Ruto anaitwa Kasongo. Na ndio hata Mheshimiwa Rais aliwaambia mnibandike majina gani, mimi sita sita kusongesha Kenya mbele. Mumewaona sasa wameanza kuungana mambo ya ukabila.